Ule jamaa wangu akakuja, ule mwenye nilikuwa nimepigia akujie mtoto. Akaniambia, "Sam, sasa hapo mambo ni serious. Tafanya hivi," alikuwa na pesa, akaniambia, "Acha nikupee 50,000, we uinvest invest, wewe unanirudishia 10,000 kila mwezi." Nikaona ni sawa. Na akaniambia, "Na nitakuonyesha vyenye, unajua sasa we ni rafiki yangu, sitakuwa nakupea pesa kila siku, nitakuonyesha vyenye tutakuwa tunapata pesa." Nikamwambia, "Hebu nionyeshe." Kaniambia kuna site inaitwa sijui SportPesa, Betika, hizo. Kama hii pesa nimekupea, nilikuwa nimewekelea 500 jana. Hii pesa nilikula jana. Kwa hivyo hata nikikukopesa haitaniuma. Nikamwambia hata mimi niwekelee. Niwekelee sasa hata mimi kurudishia.
Nione venye itakuwa.
Niambia, kanifungulia. Kanifungulia site. Akaniambia sasa hivi ni hivi. Mi nilikuwaga tu fan wa mpira. Nakuanga fan wa Arsenal. So niambia kama hii Arsenal yako, yeye ni wa Man U. Kama hii timu yako yeye leo itagongwa. Lakini juu wewe ni wa Arsenal, napea Arsenal nini na nini. Inaitwa betting. Kaniekelea mia, mimi nilikuwa naogopa, nilimwambia wewe kwanza tuweke 100. Haya, ile 100 tuliwekelea kukiwa saa 8, kulikuwa Saturday. By saa 11 nikaona message, "Congratulations, sijui you have won 7,005 something." 7,000, na niliwekelea 100, nikaziona hazikuji kwa M-Pesa. Ave nikamwambia ile kitu yako ni scam, nimekula na hawajatuma. Akaniambia acha nikuje wewe. Akazitoa
Kwa account.
Kwa account. Akazituma Kwa M-Pesa.
Kwa M-Pesa.
Bana, afadhali hiyo siku singekula.